Asa wote Kenyan boy 001 Kiuno bila mfupa.
Msanii.
Unasemaje? Manze niko hapa nasoma soma. Napitia pitia hizi mabooks juu usanii hatujaona matokeo like Kenyan industry hakuna results tumeona so far ya usanii. Masauti. Uchampu kuna matime fulani alikuwaga pia ameshikilia hii industry. Sijui alienda wapi. Mimi sijui alienda wapi. Juu kaa kuna mahali alienda tungekuwa tushaambiwa. Hakuna show jamaa anapiga international shows. Masauti. Usanii unafaa unatuweka na mashow. Unacheki mseka Otile Brown akipiga international shows, si uonyeshwa pale gossip. Sa Masauti bro, unafaa work on manze your music. Leta muziki bro. Acha kuweka kina Bonga, kina Harmonize ndio wakonka industry. Na we bado unaweza imba Kiswahili. Tuko na Christophe. Christophe pia kuna time alikuwa ameshikilia hii industry. Sijui kulienda aje. Siku hizi hata sisikiangi Christophe. Na venye Christophe alikuwa anachachisha, unakumbukanga leo ni matipito. Ulululu. Hit. Hiyo yote ilizama. Christophe pia akaepa mneti. Nilisikia ametoa ngoma ingine juzi lakini bado haina hype. Unaona? Inamaanisha there's something lacking. Christophe, work on yourself. Kuna kitu unafaa do better. Juu nyinyi ndio mlikuwa mmeshikilia industry. Timmy Tdat, Kasabun. Back in high school Kasabun ndiye alikuwa ameshikilia industry ni aje. Sasa Timmy Tdat hayuko. Sijui anapigaga show wapi, unaona? Nimejaribu kuulizia yeye Timmy Tdat investment Timmy Tdat amefanya yenye inaweza fanya hadi a promote upcoming artist huko Kasabun, hakuna. Inaonyesha manze industry bado haija prove enough to the society, like industry iko na do. People can get real jobs from being entertainers, unaona wale ma artist ka wale wa majuu. Unacheki majuu mama anaweza kuwa na kas pale na mtoi wake, but the moment amesikia his son can spit 1 2 3, anakoga kijana bora tu ametoka streets. With the time akifanya tu hiyo usanii yake itajipa. Lakini Kenya bado hatujaona hiyo. Ndio maana bado nakasirika na nikisikia OG hajatoa album. OG hajajua venye album ndio ina sell msee. Na ni the best rapper in Africa. Wasanii wanafaa waweke effort. Unacheki? Unapata kama nani tena ile gengeng ya Meja ni Okonkwo sasa amebaki. Hao wengine wako wapi? Like wasanii wanafaa wa convince our community that yenyewe usanii inalipa. It's worth risking for. Hiyo bado hatujakuwa nayo hapa hivi Kenya. Ule msanii mdem ni mgani?
Tanasha Donna.
Tanasha Donna. Tanasha Donna na yeye siwezi ongelelea. Unajua Tanasha Donna since apigwe heartbreak na Diamond, hajai move on usikii. Wallahi, wallahi hajai move on. Sasa unaona yeye yake tunaweza sema aje? Mimi sijui mademu reason aje. Like wewe sahii nikiweza kupiga heartbreak, unaweza acha career yako ama kama yenyewe it was your career ama your occupation, unaweza iacha? Si bado una push push tu. Sasa Tanasha hajai recover. Unaona ni kitu alikuwa tu enda najua venye anapiga hesabu zake, but mimi sidai kuongelea mamdemu. Mandume. Tuko na Brown Mauzo. Kijana ambaye anaweza imba Kiswahili, Kiswahili ya Costi. Brown Mauzo anatoa ngoma gani? Umesikia hata Brown Mauzo siku hizi? Vera Sidika walai, umeweka huyo kijana ni aje? Kijana ako tu sawa manze, kama Brown Mauzo bado anajitambua kama msanii, pia anafaa put more effort. Aache tu kushinda na baby mama. Unashinda stu Brown Mauzo. Hadi si wa Kenya tunafaa tuuze music yetu internationally. Na hiyo pia narudi kwa our fans. Wale wasa wanasikiza music, wale wanasikiza Kenyan music. Let's try to promote our own. Unaona? Unapata most of us Kenyans, we don't buy music. Unapata? Msako na music pale kwa TNJ ame download na kutumia na sender. Hiyo pia unajua ni mbaya, yeye omosha wasanii. Like let's try to buy our music. When I say to buy, enda pale Spotify, subscribe hapo hata kama ni poze, alafu uchukue ile ya premium. Mjue utakuwa unajenga msanii, ndio at least hadi msanii atuonyeshe yenyewe hii shit inaweza pe. Mmeja maybe tuna blame wasanii, Na kumbe yenyewe usanii haina that much money. Unaona, wanapata peanuts. Na kama wanapata peanuts wanafaa come out waseme yenyewe this shit tunapata peanuts and we want more. Unaona, si ati wananyamaza. Like mimi nasikia vibaya sana kama wasanii wanaweza nyamaza na kuna kitu wanapata kwa music, like the effort they put in, everything they give it, alafu bado hawapati hiyo appreciation. Hiyo pia unajua ni painful. Lakini wasanii wajitume. Octo, tunaongea next time.